Hatumtaki kufanya kazi katika mkoa wetu, tuleteeni mkandarasi mwingine. Asichonganishe kati ya serikali na wananchi, asichonganishe. Huyu mkandarasi anatuchonganisha kwa spidi yake hii, na sisi hatuko tayari kuona serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan inapakwa matope na watu wachache. Tuletewe mkandarasi mwingine ambaye atafanya kazi vizuri. Tulikwisha kubaliana, kwa nini bado yuko site? Kwa nini? Wilaya iliyoathirika sana ni Kahama. Mbona wenzetu baada ya kikao kile, wenzetu wa Suma wamefanya kazi vizuri. Sasa hivi miradi ambayo imeshikiliwa na Suma inakwenda vizuri, na miradi hiyo Suma imechukua ya wilaya ya Kishapu, si ndio?
Kwenda ndiko kwa hao tuliochonganishwa nao. Unajua hawa wanaye tunaenda kesho na kesho kutwa ndio tunaenda kuambia tupeni vitongoji sijui vijiji. Mimi kwa upande wangu kama yamo kwenye ilani tayari nina ugomvi nao. Maana yake naambiwa ilani yako ilituletea wezi, ilituletea watu waongo. Kwa hiyo nitasulubiwa sana kiasi kwamba kujieleza nitapata tabu sana. Kwa hiyo spidi hii ni ndogo, na ikiwezekana hatua zinazochukuliwa basi zisimamiwe.
Lakini Tontani kidogo ni headache, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni headache sana, lakini kulingana na mikataba ilivyokaa, sisi TANESCO tunakuwa ni kama wasimamizi wa hali ya ujenzi inavyoendelea kimkataba, na endapo mkataba hauko vizuri, basi tunawaandikia wenzetu REA ambao ndio wameandikia mkataba na hawa wakandarasi, na ndio wenye uwezo wa kuhaya na kufaya huyo mkandarasi.